1999 ndio mwaka ambao kulitengenezwa sheria ya Copyright Law pamoja na Neighboring Rights Act. Sheria hizi zote zilitengenezwa kwa lengo la kuweza kusimamia kazi za watu na pia kuweza kusimamia masuala mazima ya maudhui. Tukisema copyright law tunamaanisha sheria ya haki miliki, lakini tunapomaanisha Neighboring Rights Act, hii ni sheria ya haki shirikishi. Lakini hizi zote zinaweza kuwalinda bloggers, zinaweza kuwalinda influencers, zinaweza kuwalinda vloggers, podcasters na wote hao ambao wanarusha maudhui yao mtandaoni. Kwa hiyo kama unataka kupata umiliki ama uhalali wa kurusha maudhui mtandaoni, unatakiwa uonane na TCRA. Lakini vile vile kama unataka maudhui yako yapate kinga, yani privilege, ulinzi, mtu yoyote mwingine asiweze kutumia maudhui yayo, basi unatakiwa uende COSOTA kwa ajili ya kupata ulinzi zaidi ya watu wa kuweza kusimamia kazi zako, aidha ni za kisanaa na zinazofanana na hizo. Kwa hiyo hatua ni yako wewe kurusha maudhui mtandaoni. Mimi ni MOUR VIKALI.